Mwalimu, nimekuja kama ulivyoniambia. Uliniambia kwamba shule ikifungua nije nikuone ili nipate nafasi ya kuingia darasani. Nimeona kimya, hata simu unipigii na wewe umerudi. Ulisema utaenda Moshi na Moshi kwenyewe umerudi, lakini sioni. Na afu hata isitoshe mwalimu, nishakupa mwili wangu. Uliniahidi kwamba hayo masuala ya baba na mwenyekiti tuachane nayo kwa sababu nilishakupa hela. Mwalimu, nilikupa mwili wangu, nikakuhonga, ukaniambia nitaanza masomo. Kwa nini mwalimu nataka kusoma? Kwani mimi nimekosa nini mwalimu? Alafu umekaa kimya. Ninaomba nisome ili niweze kumaliza ndoto yangu. Au hata kama unataka tena mwili wangu tena mwalimu, ninaweza tu nikakupa tu mwalimu, lakini nataka kusoma, sitaki kukaa mtaani mwalimu. Na ndoto yangu ya kuwa nesi mimi mwalimu, nisaidie. Wiri shida, sema tu usio na laka. Nilikuwa na mambo mengi, si unajua mimi mwalimu mkuu. Yaani shule imefungua hapa, nimetoka Moshi huko kama nilivyokuahidi. Kweli mimi nataka usome. Sasa wakati nimetoka hapa kulikuwa kuna vikao vingi sana hii Januari, tulikuwa na utembezi kwenye ofisi za wilaya kuchukua majarada, andalio la shule, masomo. Kwa hiyo sasa mimi nataka nikuhakikishie mamangu wa Rombo, mimi nataka nikuingize wewe darasani kama nilivyokuahidi. Sio kwamba tu nimeomba mwili wako tu nimeuona utupu, lakini hapana. Na mwenye nataka utimize ndoto zako. Kwanza hata hela yenyewe niliyopewa ilikuwa tu ni 100,000. Sasa 100,000 mimi inatosha nini? Kwa hiyo subiri tu utasoma vizuri tena kwa raha, lakini usahau kuniongeza tu kidogo tu. Lakini nimerudi hapa najipanga, wiki ijayo lazima uingie darasani na nitaitisha mkutano wa kijiji. Si unajua mimi ni sawa mwalimu, mimi nashukuru. Nilishajua umesahau, nilikuja tu kwa swala hilo. Basi uwe na kazi njema. Maana naona sasa hivi umerudi, kumbe kwenu Moshi ni kuzuri. Naona umenona mwalimu. Naomba nikuache kazi njema mwalimu. Ile unachoongea ni kweli, kule Moshi kuzuri, nimekula maparachichi, nimekula kuna ndizi kidogo mtoli, na kule tunajua tunapenda sana mbuzi. Kwa hiyo mambo kule ni mazuri, lakini sasa nikwambie kitu. Basi baadaye usahau kuonana basi jioni. Ukishamaliza kupika tu chakula cha jioni, uje basi tule chakula na chakula kilichopikwa. Nadhani mshanielewa, ili niweze kuweka mambo safi ili uweze kuingia shule. Nimekumisi sana. Basi uwe na muda wema. Ile mida ya jioni hapa kijijini si unajua? Kwa hiyo tutakutana kwenye mwembe pale pale, alafu tutaenda kumaliza kufanya ya kwetu. Uwe na siku njema pia.
Mimi mgambo mzima nimejificha huku. Vitu vile vimeibiwa. Haya madogo sijui yako wapi, nitayapata wapi? Na mwalimu mkuu amerudi Januari, ndo hii ndo uchunguzi. Si ningewasikiliza tu sasa wale madogo. Mimi ndiye mgambo wa kijiji, lakini vimenitiriki akili, vimekula hela, sasa hivi vinapendeza. Hebu nivitafute viliko ili tukae tuongee, maana hali ni ngumu. Yeah. Re. Hawa watoto hawa watakuja kuniua. Wamenizidi akili. Sasa ili tuue ili sora hapa kijijini, ngoja nilitafute sasa moja kwa moja hivi vijana, alafu tukae tuyapange ili kesi wanunue vijana wa vijiji vingine. Sasa sijui niende mashariki, niende magharibi, maana nimejificha kwa muda mrefu sana, hata wajui niko wapi. Hata mke wangu nilimwambia sikumuaga. Nikienda mashariki ile njia inaenda kutokeza kwa mwalimu mkuu shuleni, na lazima nipite pale. Nikipita mtoni nivuke kule kuna mamba. Alafu nikipita njia ya katikati kuna wachawi. Nikipita kule kuna soo, wale wazee nao ni wanoko wanoko kwa mwenyekiti. Lakini ngoja nijitose huko kwa tuone tutafanyaje sasa, ili tusovu na wale vijana kesi. Naenda sasa.
Da, mwanangu, Januari naona mambo yanapendeza, mvua imenyesha. Sasa hivi ndio wakati wa kufanya misheni zetu. Tunaiba watu wamelala. Ujue usingizi huwa ni mtamu sana kipindi kama hiki. Watu wanalala, sisi ni kuchwaga mbuzi, nini peleka huko mbali. Yaani kama unakuwa umewekewa dawa. Alafu nakuona ndugu yangu, unaona tungekuwa tunasema tunashoma, tunashoma, tunashoma. Angalia mwanangu, umegonga na bleach kabisa, umependeza kabisa, umekula na glass. Alafu tuko kijijini ndugu mwanawani hii. Unaona?
Mimi nilikwambia hii idea ni nzuri. Wewe ukataka kukataa, lakini angalia umegonga na bleach kabisa hivyo unapendeza, rangi nyeupe kabisa mtoto. Wewe ni mzuri. Mwisho wa siku tunaondoka tunaenda zetu town sholi kinuka. Na yule mgambo wa hapa, yule mgambo ana hali ngumu, nasikia kaficha. Nani ajuae? Huenda atatutafuta tu ili aje aweke mambo sawa. Mimi ni mganga na tabiri wewe. Na lazima aje atutafute, lile show ni kubwa, alafu isitoshe mwalimu mkuu amerudi. Hapa kijijini pata chimbika. Si unajua mwalimu mkuu sasa hivi hapa ndo kama mkuu wa wilaya, kila mtu anamsikiliza. Hata mwenyekiti tu mwenyewe na wazazi wetu wakachome. Kwa yule mwenyekiti akitutafuta tu sisi tutajua namna ya kumseti ili tuweze kuiba vizuri. Au unasemaje mwanangu?
Samili ni super excited, very impressive, ubongo mkubwa wenye akili. Yani wewe kwa sasa ninaweza kukufananisha kama ngumi ya Sugunye. Sugunye ikikupiga ubavuni lazima uparalyze, ikikukuta tumboni lazima uvae pampers au uchafue hali ya hewa. Akili yetu na mifumo yetu kama nilivyosema ni ya hadi target move, na huyu lazima aje atutafute. Alisema ni mlinzi mahiri, lakini hajapita popote. Unajua migambo mara nyingi huwa wanafikiri wana akili sana kuliko watu wa kijijini, lakini kuna watu ambao wanaweza wakasoma 442 by 4 kama za Mayele kuingiza mtu kati goli bila wewe kujua. Sasa idea hizi unazotoa ni za moto moja kwa moja na lazima tutoboe anga. Huyu akija lazima tumpange, maana kwenye mambo ya serikali anajua mengi mambo ya kijiji. Kwa hiyo njia zetu na miana yetu ya kuiba kuku, kuiba ng'ombe, kuiba mbuzi, anajua namna ya kuikatisha ili tuweze kufanikiwa katika mambo yetu. Hapo mimi nakupa gwara mwanawani, chukua ngumi, chukua tano, chukua half five au chukua high five, nikupige hapo mwanangu. Basi tuendelee kupanga mipango, tutaona tufanyaje. Dili likibumbuluka, tunakimbilia mjini, tutaenda kuishi huko. Kuna shida gani? Sijui kama unanielewa.
Ha, kula hala 5 na kuelewa na kuelewa na kuelewa. Ehe. Disco limeshaingia Masai, mgambo wako huyo anakuja.
Da, la haula. Labda ameelewa nini amekifanya na amekikosea. Inawezekana anakuja hapa ili tuje tuweke sawa mambo haya, alafu tuendelee na mishe zetu. Hebu huyu babu aje tumsikilize, tusikie anasemaje. Ondoa wasiwasi, mimi ndio mzee wa ramani, mzee wa escalation na mapinduzi ya dot it dot com. Ngoja tumsikilize.
Ara vijana wangu. Aise, hamjambo bwana. Sasa nimewakumbuka muda mrefu bwana. Nimeona sasa ulinzi shirikishi umenishinda. Lile wazo ambalo mlikuwa mmenipa toka kipindi kile, nimeona nije nilifanye, ni wazo zuri sana. Mimi ni mzee wenu, msinitupe bwana. Habari ya mwaka mpya, lakini naona mmetulia hapa, mmekula miwani na nini. Mko vizuri vijana wangu. Sasa Arawa we mtoto wa nguvu mali huko, hujambo?
Unajichekesha nini hapa? Unajichekesha nini? Ndio akili imekukaa sawa na umefichama mapolini wakati wewe ndiye mwaskari wa hiki kijiji. Unajishemesha na unajichekesha chekesha hapa, mambo yamekushinda huko. Alafu ndio unakuja hapa afu unaleta upuzi puzi wako. Sasa nini kimekuleta hapa? Eti unacheka. Tulikwambia akili kichwani. Utachezewa na watu hapa alafu kazi yako yote yote majani bwana.
Mzee, dunia ni hadaa, ulimwengu ni shujaa. Lakini hilo tu, wazee wa sasa hivi hamtaki kuelewa kwamba ulimwengu ni shujaa, dunia ni hadaa. Halafu kuna msemo unasema nzi huwa ana ishara mbili, anapeleka Mikono yake mbele, miguu yake mbele na miguu yake nyuma. Maana yake anasema ukiujua huu, yeye anaujua huu. Hiyo ni tahadhari ambayo wazee wetu wengi sasa hivi imekuwa wabishi. Na kuna vitu viwili vya kukiogopa duniani ingawa tuko hapa kijijini. Kitu cha kwanza lazima umuogope Mungu, na kitu kingine ni teknolojia. Lakini kitu kingine lazima uwaheshimu vijana kwa sababu wana njia nyingi na maarifa kuliko hata nyinyi. Tunakushukuru karibu kwa sababu umeingia kwenye 18. Hebu tukusikilize kidogo, una shida gani?
Ni kweli mwanangu unayoyasema, wakati mwingine madaraka yanatupa kichwa kinavimba tukisahau kwamba tunasahau kula na hawa watu wa chini. Sasa na mimi nimeona akili yangu hainipi vizuri, nina makosa ambayo nimekosea. Nimekuja hapa tuungane tu, maana hii kesi kwangu ni nzito na inaniangukia hapa kijijini, kuna vitu vimeibiwa na hasa mwalimu mkuu ni mtata sana. Kwa hiyo mimi nitakuwa napiga maramani ili tuweze kuwanyoa vizuri, tuwale vitu, tuwale vichwa. Sasa mimi kama Chacha Mura kutoka Gwitirio Tarime ninaanguka leo, tuungane na nyinyi, tukae tupange taratibu zetu za uwizi, tuweze kujua tutafanyaje. Sasa niko hapa mnisaidie kuua hili soo, maana nikibebwa hata mke wangu mwenyewe sasa hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo na mimi ninaomba niwe miongoni mwa wezi. Tukipanga ruti zingine, wengine si tuibe wakamatwe.
Hayo ndiyo maneno. Hayo ndiyo maneno. Hayo ndiyo maneno. Basi karibu jamani, tukugalishe kitako uelewe nini tutakifanya na njia zetu, utomboke kama mimi. Unaijua bleach wewe? Unaijua? Basi kaa tukae, tumeshaelewana, tutakaa tupange mpango.
Mimi nipo, mimi nipo. Ulichelewea wapi sasa? Ulichelewea wapi? Na tungemkomba mke wako yule immediately, au wenyewe wanasema ASP, yani soon as possible. Haya ndio mambo sasa, na ungeenda kuozea kwenye kuta za jela ya kijiji, maana wewe ndiye mlinzi na unaonekana pameibiwa na ulikuwa supervisor au supervisor. Sasa karibu jamani, haya ndio mambo, tutakutana kesho jioni. Leo tuko busy kuarrange mambo yetu. Kesho jioni tukutane, maana si tungekushinda, sisi ni wanafunzi tunaibaje kama sio wewe. Kwa hiyo linakuangukia na mwalimu mkuu mkorofi anaweza hata akakuolea mke wako. Sasa wewe fanya fanya, unajijua ulopoke. Tukutane kesho jioni. Haya, tambaa tusikuone hapa.
Sawa sawa. Sasa kijana, nimewaelewa, Mwita kashawaelewa na kukongutia na taruti kabisa. Nimeshawaelewa, tuko pamoja. Maana sasa mmenifanya niende mbali. Wakati naenda kwetu kuna mkoa mmoja unaitwa Shai au wenyewe wanaita Shinyanga. Ukipita kwenye huo mkoa lazima upite Igunga, lazima upite Manyoni, lazima upite mteremko ule unaitwa wapi Itigi na nani. Sasa ukishafika pale Tinde, kama unaenda Shinyanga, ukikaribia kuna wimbo mmoja, kuna kwaya moja ya AIC naimbaga huo wimbo, na mimi nimeingia mwenzenu, inasema te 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 tere te tere tere te tere te tere tere, yani kekundu mimi mjinga nimeliwaga. Mmeniingiza kwenye 18, sina ujanja.
Hivi mwalimu una akili au? Na mimi nakupandisha afu na kushusha. Mwalimu una akili? Kwa hiyo ina maana hata shida ulimfanyia hiki kitu umemwahidi aje shule. Kwa hiyo na mimi mwalimu nataka unifanyie hiki hiki. Kweli mwalimu vipi? Yaani ili mimi mpaka nirudi shuleni ndio mpaka nikupe mambo haya ya uani? Mwalimu, kweli na umri wako utu uzima namna hii? Mwalimu, si ungenisaidia tu niende shule mimi? Mpaka nikupe utupu mwalimu? Kweli, kwa hiyo ina maana rafiki yangu shida Na mimi Zakia, unataka iwe hivyo hivyo kweli mwalimu? Mwalimu, mistaki kama shule yenyewe ndio iko hivyo, si ni basi? Mimi siwezi kukuonga utupu wangu mwalimu, hapana. Mie wewe unafikiria umekuja hapa umekuja kufanya nini? Wewe unafikiria kuna kitu cha bure hapa sasa hivi Laula? Si unakuita Laula, mfanana kama Laula yule wa huko Marekani. Sasa hivi umenini, umependeza, unakuja hapa kwangu unataka kujitia huruma huruma kama mbuzi Katoliki hapa. Mimi umekuja hapa ili nikuchinje ndio uweze kuingia darasani. Hata mwenzake naye nimemuingilia ndio maana anapata noti ya kwenda darasani. Kwani aje kwambia? Kwani aje kwambia? Yule mtoto mpaka kanipa rushwa ya ngono ndo aweze kuingia darasani. Na kanipa 2 times na hata hivi leo kaondoka hapa. Sasa wewe unataka kukaa nikutetee, nimekula ile ya baba yenu afu unataka uingie darasani hivi hivi. Wewe vipi? Mimi nitakuwa Mchaga gani mpumbavu au Warombo gani mpumbavu alafu mwalimu mkuu wazifa wangu ni utumieje? Kama utaki nipe, kama utaki basi. Hela yenyewe ametoa tu 3,000. Hivi baba yenu wenyewe wametoa tu hata 3,000. Wametoa tu hata 3,000, hata ya kula hata haitoshi. Sasa wewe baada ya kutumia mwili wako mambo yako yanyoke kama rushwa ya ngono afu hata hutaki. Unajua tu nyi wanawake ni hamna hata kitu, hata mtake 50-50 kwenye huu ulimwengu hamwezi kuupata. Hebu tumia duka lako uliokuwa nao upate vitu vingi wewe. Achia tu huo mzigo ili wewe uweze kuingia darasani. Unashindwa kutumia hiyo ni kama silaha. Wazazi wenu wenyewe wanataka muolewe na wazee wa kutoka vijiji vinavyokuja huku. Alafu unajifanya mwanadini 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 nini? Achia mzigo huo na kwa pia dada ili uweze kukaa darasani. Mimi mtu gani ambaye naweza kutoka Moshi niangalie mzigo tu hivi hivi? Si ni bora matunda haya nikara mimi mwalimu wenu angalau hata msomi. Hata kama nikiwapatia ujauzito, si mnaweza kuwa tu kwamba mko na mtu msomi. Mimi hapa kama ni mkuu wa wilaya ati. Acha ujinga wewe dogo. Ila mwalimu, maneno haya yameniingia, lakini mwalimu mwalimu, umeniambia nitumie ni silaha niliyokuwa nayo, lakini kuna point hapo mwalimu umeiongea kwamba hata sisi tunatakiwa kuozeshwa vijiji vya pili. Tena hata leo tunaozeshwa na wazee. Ila ni sasa ni bora nikatae, ngoja nikubali, sio nikatae. Maana hata hivyo sitaenda tu kuolewa na wazee. Si bora nikasome baadaye nitoe silaha yangu, alafu baadaye nitasoma nitakuwa mtu mkubwa. Na mimi nilikuwa nataka niwe askari polisi. Basi mwalimu, mimi nimekubali. Leo timu kubwa ile inacheza timu. Na leo ndo namaliza. Kesho nitakuwa safi. Mimi naomba mwalimu nije kesho kutwa. Sawa mwalimu, nije kesho kutwa. Hey, yani mtoto hapo umenena kweli. Unajua kazi ya mwalimu? Mwalimu kazi yake ni kutoa knowledge kwenye kichwa chake, alafu ana transform ile material kwa mfumo wa wevu, alafu akitransform kwa mfumo wa wevu yanawaingia watu. Alafu wale watu wanabadilisha. Na ndio maana wanasema hivi, definition of education is a transformation of knowledge to impact other people. So lazima niwe na hekima kidogo kwenye akili yangu ili kukuweza kufanya wewe mtaalam. Na ndio maana walimu watu tunabaki hivi hivi. Wanafunzi tuliowafundisha wanakuwa maprofesa, wanakuwa mawaziri na nini na marais, unafikiri kwa ajili ya nini? Ni hizi tu elimu ambazo tumepewa ili tuweze kuwapa nyinyi. Kwa kama umenielewa, jua kwamba mwalimu amesema. Kwa hata kitu ambacho unachokiomba hakina thamani kama kitu ambacho utakipata darasani. Kwa hiyo kesho kutwa hiyo wewe njoo tufanye, uje tufanye impact ya production, tuone. Tena hata hiyo topic itakuja huko mbele. Mimi nafikiri utaifurahia sana hii topic, maana hata tutakapokuwa tukiifanya practically, hata nitakapokuja kufundishwa na mwalimu wako wa biology kule utaelewa. Na mimi nataka wanafunzi waelewa kama wewe. Hayo mambo ya shida na nani mama yako si ni nini, usimwambie kwamba umekutana na mimi, umekutana na mimi. Wewe tu utapata tu nafasi, utaingia darasani, utakaa, utasoma. Ujanja mwanangu ni kusoma. Ako ka kitu nikienda kutaka kuomba ni kadogo sana kuliko hata elimu kubwa nitakayokupa. Alafu anasemaga mwanamke ni chombo ya starehe, ni chombo cha starehe.
Kwa hiyo wala hata usiogope, mpo kwa ajili yetu sisi. Basi nakutakia jioni njema, uwai, usije ukapigwa na mama yako huko.
Sasa mke wangu, unaona hali sasa imekuwa nzuri hapa kijijini. Wameingiza hadi umeme. Na unaona tumekaa vizuri. Hii ni kazi ya mwanetu Juto. Juto anasoma huko, unaona akili ya huyu mtoto, sijui unaielewa kweli. Unaona kasi ya huyu Juto. Mwanangu mtoto wa kiume anasoma, sijui anafanya kazi tena huko kabisa. Ameleta mpaka umeme ndani. Haya, angekuwa huyo mwanao Shida mpumbavu huyo, ambaye huyo Shida mwenyewe kazi yake yeye ni kupika tu, angeleta huu umeme? Na hata ukiwasomesha wanaenda kupeleka hela kwa wanaume huko. Si unaona maisha sasa hapa? Sasa ukae ufanye kazi, utengeneze, wewe unatengeneza hata vibarafu kuwauzia majirani. Si unaona nyumba yetu na mimi na ya mzee Hawafu ndio yenye umeme. Yaani hapa unajua ya Nguvu Mali na Hawafu ndio kuna umeme. We. Lakini we baba Shida, mwenzako usio unasemaga hivyo. Yule ni mtoto wa kwetu. Tumempata wote, ni wa kike sawa, lakini usiwatenganishe madaraja. Hawa watoto hawa huko mbeleni wewe watakuja kutusaidia be baba Shida. Huwezi kujua, na mimi ndio maana nakosa hata usingizi mke wako, hata kukupikia kachakula nashindwa. Mwache na huyu mwanetu akasome hata haribikiwa hapa kijijini. Huyu ataleta hiki na huyu ataleta hiki. Usibague watoto. Maana kubagua watoto sio vizuri. Naye Mungu alimuumba. Huenda huyu akaja kuwa na huruma kuliko hata huyu. Huyu mtoto anasoma, lakini umeshachunguza wanapata wapi hela? Wasije wakawa ndio vijana wezi wa kijiji hiki jamani. Baba, mwanetu hatafungwa. Hebu mfuatilie nyendo zake, maana kuna wizi. Naona hata siku hizi ana Jaribu kutafakari mwenyewe, ametoa wapi hii smartphone? Halafu mtoto mdogo ana hela ya kuingiza mpaka umeme kwenye nyumba hii. Wewe mwenyewe miaka yote umeishi, tunailima kwa tabu, tunaishi kwa tabu baba. Ulishawahi kuvuta umeme wewe kwa shilingi 800,000? Mimi hapa sielewi kuna wizi. Huyu mtoto usimtetee, anaweza kufungwa ndani na tukampoteza. Inawezekana hawa ndio wezi wa vijijini kwetu, haijawahi kutokea na tutachunguzwa. Be wewe nani wewe baba? Baba Shida, we mzee nguvu mali wewe, tutaanza kuhangaika kumkomboa huyu mwanetu. Kweli mimi nakukatalia kabisa huyu mtoto asome, na mimi nitafanya jitihada, hata kama tuachane basi acha tu tuachane tu. Lakini mwanangu asome. Roho inaniuma mimi, nifanyeje mimi? Roho inauma. Nye. Na hii ndio shida ya nyinyi wanawake wa vijijini. Hii ndio shida kubwa inayowasumbua. Sasa mtoto ali darasa la 7 aibe wapi? Si analima vibarua huko, naona anatupenda sisi, na anaenda hadi shuleni na analinda hadi ulinzi mtoto wa kiume. Funga bakuli lako, funga, nitakufumua huko kwenye nyumba yangu utoke kabisa wewe. Funga bakuli lako. Hatasoma Shida na atabaki hapa hapa. Akisoma wewe ondoka. Pumbafu mkubwa wewe. Pumbafu tena pumbafu, na ukome kabisa. Funga bakuli lako, kalale kwanza. Mwanamke gani una hata adabu kumjibu mume wako? Ujasiri unaupata wapi? Hivi na imagine yule mwalimu nikimpa utu wangu kwa ajili ya shule tu, ataniachia? Nitasoma? Lakini yule mwalimu ni mtu mzima, mbona anataka hivyo tu? Huyu mwalimu je, hana magonjwa? Alafu na mimi nimejisemea tu kwamba kesho kutwa nitaenda. Lakini huyu mwalimu sio mwathirika. Hivi akinipatia mimba je? Si ndio maisha yangu yatakuwa yameishia hapa hapa? Kwa nini wewe mjinga kama Shida eti nimpe mwili wangu kwa ajili ya shule? Kwa nini sisubiri taratibu na natural ways za Mwenyezi Mungu kwamba ikitokea tu nisome?
Hivi mimi nitakuwa mjinga, mwanamke mjinga kiasi gani nitoe mwili wangu? Yaani mimi shida wote tutembee na mwalimu. Halafu isitoshe huyo mwalimu anataka baba mama yangu na mama yake shida. Hapana kabisa. Hapana kabisa, hapana kabisa. Fikra za ukombozi zinaanzia kwetu sisi wanawake. Huyo mwalimu namkazia. Either arudishe shule au la. Ujinga wa shida mimi siwezi kufanya. Kama shida alifanya, alifanya yeye. Yaani kweli kabisa nikalale na yule mwalimu mzee. Alafu ananipa imagination kwamba oh, sijui nini nini wazazi wenu wanataka kuozesha wazee. Kweli? Hapana. Hii haikubaliki. Yaani ngoja nilale kwanza nifikirie, alafu huko mbeleni baadaye nitajua. Ila lakini kwa sasa hapana. Wewe hatufikirie, sio tukawapeleka wazazi wetu mahali pabaya sana. Shostito, Shostito, karibu. Leo umeamua kunitembelea. Nimefurahi sana. Ah, ndugu yangu, mie nakaribia kuingia shule hivyo. Mwalimu kasema piga huo mwalimu mkuu, lazima nizame darasani. Kiti cha mbele dawati la kwanza, utaniona nimekaa pale. Wakati wewe ukiendelea kuchota maji yako hapo. Maisha ni bam bam, uchaguzi ni wewe mwenyewe. Funguo unayo na duka unalo. Amua wewe. Amua utoboe kwenye maisha. Mwisho wa siku utaolewa tu na mzee. Sasa kwa nini usijiongeze kidogo, jipandishe, jishushe, mpandishe mwalimu ili tu uingie darasani? Kwa hiyo na mimi Jumatatu, yani namaanisha Jumatatu ndani klasi, kiti cha mbele, ticha yule pale, alafu hakuna hata mtu atakayesema fye fye. Mwalimu mkuu mwenyewe ni kama mkuu wa wilaya hapa. Ndivyo kaniambia hivyo. Wewe shida, kwa sababu ya shida zako ndo unajipeleka peleka kwa mwalimu mkuu. Kwa sababu ya jina lako shida shida ndo unajipendekeza vishida shida. Kwa taarifa yako, kuna maisha baada ya shida pia. Lazima ujue kujitunza na kuutunza mwili wako, la sivyo utachezewa sana shida. Na usipojenga msingi hapa chini, na baadaye itakuwa hivyo hivyo. Utasoma ndio, lakini ukishasoma ndio utaenda kukutana na bosi na mtu anayetaka hongo ya ngono. Kwa hiyo kila saa utafungulia mlango wako duka ili kama password uingie. Na kushauri rafiki yangu, kuna magonjwa sawa, una future yako, kuna mimba sawa, una future yako, kuna mambo ya kila aina. Kwani usimwangalie tu Mungu tukautetea usichana wetu? Kama umefanya hivyo umedondoka, basi achana nayo, achana nayo tu, kesho inakuwaje? Lakini sio ugawagawa mwili wako kama mboga wewe. Nye nye he. Rudi tu kwenu. Kama huwezi kusoma rudi tu kwenu. Ujinga wako kama ndo umekuja kuangalia ndo utabaki hapo hapo, niache na ujinga wangu. Nenda kwenu. Mimi nitasoma kwa njia yoyote. Huko mbele wewe unajua utakuja kuwa nani? Eti unikatalie. Eti oh, sio mwalimu, sio wewe. Kama una msimamo wako wa kilokole ni huko huko na sio hapa. Kama mwalimu atataka nitampa vile vile, kama magonjwa nitapata niende zangu ndo hivyo hivyo, ila wewe ubaki na vijijini ukaolewe huko kijiji cha Lugongole huko mbele huko, ukaolewe huko na wazee huko ukaolewe nao, lakini mimi nitasoma kupitia mgongo wa mwalimu. Wazazi wenyewe wauaji. Kama nina duka nafungua, kwa nini silitoe? Nenda zako kwanza, toka hapa, nenda nyumbani kwenu.